Of course nafahamu story kubwa mjini leo ni kuhusiana na Jokate Mwegelo. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Temeke, ameweka wazi kuwa amebarikiwa kupata mtoto wa kike ambaye anaitwa Toto. Of course ndo jina ambalo sasa hivi kila mmoja analizungumzia. Pongezi nyingi sana zina tumwa kwake na watu mbalimbali, viongozi, mastaa tofauti tofauti na mashabiki zake pia kwa ujumla. Kwa hiyo wamekuwa wakimpongeza sana Jokate kwa baraka hiyo ya mtoto ambayo ameweza kuipata. Sasa miongoni mwa watu ambao kwa kweli wame make headlines kwenye hii story ni pamoja na Fred Vunjabei ambaye watu kadhaa wamekuwa wakimhusisha sana na Jokate, ingawa mara zote yeye amekuwa akikanusha na kusema hapana, Jokate ni dada yake, ni rafiki yake. Lakini sasa kwenye hii story ambayo na kuletea hapa, tunafahamu fika kabisa mara baada ya Jokate kupost kwenye mtandao wake wa Instagram picha akiwa na mtoto wake huyo, kuna watu wengi sana wamekuja pale kutoa pongezi. Sasa miongoni mwa watu hao ni pamoja na Fred Vunjabei. Naomba nikwambie posti hiyo ya Jokate kwa takriban masaa 5 mpaka na kusogezea story hii ilikuwa ina comment 7,000. Hapo kuna watu wa kila aina kutoka kada zote, umeona eh? Lakini sasa comment ya huyu Fred Vunjabei imekuwa na utofauti. Kwanza ameandika ujumbe fulani hivi wa Biblia, lakini pia Jokate ujumbe huu wa Fred Vunjabei ameupin ama ameuweka juu kwamba hata zije comment nyingine zote zitakuwa chini yake. Nafikiri umenielewa anavyosema amepin, yani ameweka ujumbe wake ambao ameucomment Fred Vunjabei ubaki juu tu. Kwa hiyo hata waje wa comment watu 10,000, ile comment ya Fred Vunjabei yenyewe itaendelea kuwa juu pale. Umeona eh? Kwa hiyo ameipin pale juu. Kwa hiyo watu wengi wanakuja na comment, wana comment, wana comment, ila ya Fred Vunjabei inaendelea kuwa juu. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye post ya Jokate utaiona iko pale juu, na ndio maana watu wameweza kusema kwa nini Fred Vunjabei comment yake imekuwa hivyo pinned kabisa hapo juu. Na nikusikumbushe tu alicomment hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuwekea kuwa nabii wa mataifa. Yeremia 1 mstari wa 5 Toto, alafu akaweka emoji za makofi. Sasa Jokate naye akaja akacomment ama akareply hapo kwenye huo ujumbe wa kwake Fred Vunjabei, akaandika too much blessings, alafu fresh. Umeona eh? Kwa hiyo akawa amekuja kusema ni baraka nyingi sana hizi hapa zimeshuka. Kwa hiyo unaweza ukajionea namna gani ambavyo huyu Jokate amethamini kitu ambacho amecomment huyu ambaye anaitwa Fred Vunjabei. Jokate ameona aipe kipaumbele comment yake. Sasa kutokana na hiyo watu wameweza kuhusisha sana kujiuliza why, mbona iko hivyo. Kwa hiyo watu wengi wamekuja kucomment naye hapo kujaribu kudosa dosa nini kinaendelea. Mwingine anasema da, mmeupiga mwingi, mwingine anasema weke wazi tu, kwa nini mnaficha ficha? Mwingine anasema hongera sana dada yangu Jokate, lakini bwana hebu wekeni wazi tu. Lakini mwisho wa siku wao ndo wanajua ukweli nani ni baba wa mtoto, wacha tuachie wao. Lakini kilichoibua maswali tu ni kwa nini Jokate aweke ujumbe wa Fred Vunjabei pale juu afu apini, ingawa amecomment watu zaidi ya 7,000. Kwa hiyo maana yake Vunjabei ana kipaumbele fulani hivi. Sasa nyuma ya kipaumbele hicho kuna nini? Tutajua mbeleni. Sisi tuishie hapo kwa leo. Subscribe hapo, endelea kuenjoy.